Tumeweka utaratibu kwa watoto ambao wanapata ujauzito kuendelea na masomo yao kupitia njia ya elimu mbadala, ambapo katika mfumo huo wanafunzi wanaweza, inategemea ameacha shule akiwa na katika level gani, lakini kama ameacha kwa mfano akiwa form 1 anaweza akasoma kupitia hizo mfumo wa elimu mbadala, na atakapofika kidato cha pili akifanya mtihani wake akifaulu anaweza akarudi katika mfumo wa kawaida. Vile vile yule ambaye labda anakuwa ameacha akiwa kidato cha tatu akifanya mtihani wake kupitia mfumo usio rasmi akafaulu mtihani wa kidato cha nne anapata nafasi, fursa sawa kama yule ambaye amekuwa shuleni kupangiwa katika shule yoyote kulingana na ufaulu wake. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba tunasimamia elimu kwa watoto wa kike na kuondoa vikwazo ambavyo vinasababisha watoto wa kike wasifanye vizuri katika masomo yao, sambamba na kuboresha elimu kwa ujumla ili wote watoto wa kike na wa kiume wapate elimu iliyo bora.